Hii wafikie mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, chama la Msimbazi, lakini pia mashabiki wa soka Tanzania, kwa kuwa leo Simba imepania kutoa surprise, big surprise kwa mashabiki, hasa katika fainali hizi za Kombe la Mapinduzi, ambapo hii leo majira ya saa 2:15 wekundu wa Msimbazi watakuwa uwanjani kwa ajili ya kusaka Kombe la Mapinduzi dhidi ya Azam FC, ambao leo itakuwa ni mshike mshike pale. Lakini wakati huo huo, Simba leo iko na ratiba pia ya kuwafanyia surprise mashabiki wake, kuhakikisha kwamba kile ambacho walikuwa wanakihitaji kwa muda mrefu na kile ambacho kiliwatumikia kama rubi kwa muda mrefu basi wanakirejesha. Lakini wanakirejesha katika nyakati gani? Ni katika nyakati za furaha. Kupitia msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali, yeye alipohojiwa na Wasafi FM alisema iwe Chama au iwe mchezaji mwingine yoyote yule, basi kwa klabu ya Simba inaweza ikamtambulisha. Lakini kuna tetesi za ndani kabisa ambazo Kala TV imezipata ni kwamba tayari mchezaji ambaye alisababisha wekundu wa Msimbazi kupata makombe mengi, lakini pia wekundu wa Msimbazi kushiriki pia katika klabu bingwa Afrika, namzungumzia Clatous Chota Chama, yuko tayari Dar es Salaam, na huenda hii leo ikawa ndiyo siku pekee kwa ajili ya wanachama wa Simba Sports Club kufurahia, maana huenda tetesi zinasema leo ndipo Chama atatambulishwa. Licha ya kumtambulisha Chama, lakini pia klabu ya soka ya Simba Sports Club iko tayari kwa ajili ya kuwatambulisha wachezaji wengine ambao wataungana katika chama la Msimbazi kwa lengo la kulisongesha mbele. Taarifa zinasema kuwa mchezaji huyo ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya RS Berkane kule nchini Morocco, Clatous Chota Chama, alisafiri kwenda kwao kwa ajili ya mapumziko, lakini wekundu wa Msimbazi walitumia nafasi hiyo kwa ajili ya kuzungumza na Chama, lakini pia kumlainisha ili mwisho wa siku akubaliane kurejea Msimbazi. Hata hivyo, taarifa zinadai kuwa uongozi wa klabu ya RS Berkane umeamua kumwachia Chama kurejea Msimbazi kwa kuwa katika mkataba wake ambao aliusaini katika klabu hiyo, basi unampa matakwa ya kurejea kwanza katika klabu ya Simba, kisha baada ya hapo atakwenda kwenye vilabu vingine. Basi hii ni big surprise ambayo hii leo mashabiki na wapenzi wa soka watakutana nayo.